Kristo. Ninakutukuza Mungu mwema na Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa namna ambavyo umetujalia neema ya mapumziko mazuri usiku mzima, na imekupendeza tena kutupa nafasi nyingine ya Ijumaa ya leo ili Bwana tukaweze kukutumikia.
Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana umeiachilia juu ya maisha yetu.
Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa.
Ninakutukuza Mungu mwaminifu kutupa nafasi hii ya kipekee kabisa ili Bwana tukaweze kukutumikia tena. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Na hata asubuhi ya leo, siku nzuri ya Ijumaa ya leo, tunaiona neema yako Mungu kwa namna ya kipekee. Tunaziona huruma zako Baba zikiwa juu yetu tena katika siku nzuri ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe. Baba, tunasema asante kwa neema hii. Tunaomba uturehemu kwa namna ambavyo tumewaza kinyume na mapenzi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Baba uturehemu kwa jinsi ambavyo tumewaza mabaya vitandani mwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Mungu yatosha katikati yetu. Ukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, unatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Asubuhi ya leo ninaomba Baba utusafishe kwa damu yako mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tunapoenda kusikia tena neno lako la kinabii siku nzuri ya leo, Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukatuhudumie Bwana, ukatuhudumie Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninakusihi Bwana wa mabwana, ukapate kutuhudumia unapoenda kusema nasi, ufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu ukatusemeshe sasa kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Pendo mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa jinsi ambavyo anaendelea kutusaidia katikati ya mfululizo wa kujifunza kwetu neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu. Leo Ijumaa ni siku nyingine tena ambayo huwa tunapenda kuitumia kama siku nzuri kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa maombi yetu ya kufunga, na kwa namna ya kipekee kabisa tumeendelea kumwona Mungu akitusaidia kwenye maombi haya ya kila Ijumaa, na mara kadhaa tumefanya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tukijidhabihu kwa masaa 12 angalau kufunga na kuomba, na tumeendelea kumwona Mungu akitusaidia. Na leo mimi ninao ujumbe mfupi wa kinabii, jinsi ya kugundua na kuikuza huduma yako. Hili ndio somo ambalo nimetamani, nimesikia ndani ya moyo wangu nijifunze pamoja na wewe. Yamkini tukatembea na somo hili kwa siku kadhaa kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo itakuwa pamoja nasi. Natamani nitembee na wewe kupitia somo hili kwa siku kadhaa tukaweze kujifunza pamoja. Mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu sana tukaelewa Mungu anapotuita kwenye huduma, siku zote anaweka wito ndani yetu. Kuna karama anaziwekeza ndani yetu. Kuna karama za huduma ambazo yeye mwenyewe huwa anaziwekeza ndani yetu. Na Mungu anapowekeza huduma na karama ndani yetu, Anakuwa anakusudi, anataka kutusaidia kwa ajili ya kuitumikia huduma na karama ambayo yeye ameweka. Utaratibu wa Mungu kwa kanisa unahusika sana na namna ya kuwatayarisha washirika wote ili waweze kuwa wahudumu. Ukijifunza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 12, karama za uongozi za utume, unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu zimetolewa kuwatayarisha washirika wa kanisa ili waweze kufanya kazi ya huduma. Tunda na karama za Roho Mtakatifu zinawezesha viongozi wa kanisa kutekeleza wito au huduma zao katika mwili wa Kristo, yaani kanisa. Kama ilivyokwisha elezwa, kazi kuu ya kiongozi ni kufundisha na kuandaa washirika kuwa wahudumu, kufundisha na kuandaa washirika waweze kutumika. Kwa hiyo unaona kwamba kuna haja kubwa ya watu kuelewa namna ambavyo ni muhimu wakawa na wito katika kumtumikia Mungu. Tena sio tu kuwa na wito, wawe na commitment ya kushiriki katika kumtumikia Mungu, wawe na commitment katika kutumika. Nadhani hii ni ingredient muhimu ambayo kanisa letu la Agano Jipya la siku za mwisho tunakosa hiki kitu kwenye kanisa la Mungu leo. Tunakosa kabisa. Tunakosa shauku ya kumtumikia Mungu. Tunakosa shauku ya kumtumikia Mungu. Na hili ni jambo ambalo ni la hatari sana kwenye maisha yetu. Lakini ninatamani uelewe, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba viongozi wanawezeshwa huduma hizi waweze kulifundisha kanisa liweze kumtumikia Mungu, waweze kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ili viongozi waweze kufanya hivyo, Mungu anafanya kuwepo nguvu na mamlaka ya kutekeleza. Roho Mtakatifu anakuja juu ya viongozi ili kuwapa nguvu na mamlaka. Kwa hakika Mungu anaposema kwamba Roho atakuwa juu, linahusisha sana na namna ambavyo Roho Mtakatifu huwa karibu siku zote na viongozi kuwasaidia kutekeleza wajibu na mamlaka takatifu ambayo wanapaswa kuyazingatia. Sasa ni muhimu kuelewa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiye kichwa cha kanisa. Yeye ndiyo kichwa cha kanisa, na tunapaswa kuelewa yeye kama kichwa ana wajibu mkubwa sana juu ya mwili. Ana wajibu mkubwa sana juu ya mwili. Utakuja kuelewa kwamba kila mtu kama mhudumu wa Kristo anahitaji sana kuwa na nguvu na mamlaka yake kiroho. Sasa kichwa cha kanisa na viongozi wa kanisa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mamlaka ya kiongozi wa kanisa yanatoka kwenye kichwa chake. Yesu alisema kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Soma Mathayo sura 28 mstari wa 18. Ukiangalia maandiko kwenye Isaya 11:2 mpaka 4, okay, kuna mistari hapa nitakueleza. Unaona namna ambavyo mamlaka na nguvu ya kimungu yaliyoko juu ya Kristo yanavyohusika na uwepo wa Roho Mtakatifu juu ya Kristo. Kitabu cha Isaya 11 mstari ule wa 2 mpaka wa 4, Biblia inasema, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ya ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini. Ukisoma Isaya 42 mstari wa kwanza na watatu, anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yake imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu, atatokeza hukumu kwa kweli. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kuna Kristo anasimama kama kichwa, anasimama kama kichwa. Na sisi kama watoto wa Mungu tunahitaji sana kuvikwa uweza wa Mungu utokao juu, tuweze kuhudumu na kutembea katika huduma ambazo Mungu ametupa. Mimi dhamira ya somo langu ninataka tu niweke msingi jinsi ya kugundua na kuikuza huduma ambayo Mungu amekupa. Kuna baadhi ya watu huwa hawajui kama ndani yao wana huduma au la. Kuna watu hawajui. Sasa ni muhimu sana tukaweza tukajua namna ambavyo Mungu anataka kutusaidia namna ya kufanya katika kumtumikia Mungu. Tunapaswa kujua namna ya kutembea katika mapenzi yake katika kumtumikia Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anapomuinua mtu ili aweze kuwa kiongozi, Mungu huwa ana tabia ya kuachilia mamlaka na uwezo yanayohitajika kutimiza huduma au wito ambao Mungu anataka kiongozi huyo aweze kutimiza. Mungu huwa anafanya hivyo. Na linabaki sasa swali la msingi, tunajuaje? Ni namna gani tunaweza kugundua na kukuza huduma ambazo Mungu ametupa? Washarika wetu tunapaswa kuwasaidiaje waweze kukuza huduma ambazo Mungu amewapa? Je, tunatafutaje wito wetu? Je, tunawezaje kujitayarisha vyema kwa ajili ya huo wito? Ni wapi tunapoweza kuanza kuiweka katika vitendo? Haya ni baadhi ya maswali na tunapaswa kuyajibu vizuri. Tunapaswa kuyajibu vizuri. Lakini acha niseme swala zima la mtu kuitwa na Mungu. Neno mwana Mungu, huduma yetu katika mwili wa Kristo imeteuliwa na Mungu mwenyewe, sio na sisi, sio na sisi wenyewe au wengine. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 mstari ule wa 4, kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Kwa hiyo tunaweza tukaelewa, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba sisi kama watoto wa Mungu, huduma yetu imeteuliwa na Mungu mwenyewe, sio na sisi wenyewe. Mahali fulani Yesu anasema, sio ninyi mlionichagua, bali mimi ndio niliyowachagua. Kwa ni muhimu ukaelewa hili. Roho Mtakatifu mwenyewe huwa anaweka wito ndani ya mioyo yetu. Jinsi unavyokuwa utaona Mungu Anaanza kuachilia kibali, kuipa heshima ile huduma ambayo ameiweka ndani yako. Daudi alisema katika Zaburi ya 75 mstari wa 6 na wa 7, anasema, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu. Na nadhani hili ni jambo ambalo liko wazi. Mungu ndiye ambaye huwa anatuhukumu. Mungu ndiye huwa anaamua aidha kumwinua huyu au kumshusha huyu, kwa jinsi apendavyo yeye mwenyewe. Mungu huwa anafanya. Mungu huweka katika kanisa lake viongozi wa mahali pamoja watakaokuwa wachungaji wa kundi lake. Wachungaji wanaitwa kulinda, wanaitwa kuongoza, wanaitwa kusahihisha, wanaitwa kulisha, wanaitwa kufundisha, wanaitwa kutunza kondoo. Uangalizi kama huu unahitajika kwa huduma za washarika ili kukua katika njia iliyo sawasawa. Lakini sio tu njia iliyo sawasawa, bali ni njia iliyo sawasawa na yenye nguvu. Ni Mungu huwa anafanya. Sasa utakuja kuelewa kwamba kanisa la mahali pamoja lina umuhimu wake wa kipekee sana katika kukuza wito na huduma ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu. Huwa kanisa la mahali pamoja ni kitovu cha watu kukua kiroho, ni kitovu. Hii ina maana kwamba washarika watahusiana wao kwa wao kama sehemu ya mwili wa Kristo katika kanisa la mahali pamoja kama washarika. Kama kuna wachungaji wa mahali pamoja wenye hekima, wapendao na waliojazwa na Roho Mtakatifu na imani, kanisa la mahali pamoja ni sehemu pekee na ya hekima na salama sana ambapo huduma zinaweza kukua na kustawi. Uchungu mwingi, matatizo mengi, muda na nguvu zinazopotezwa vinaweza kuepukwa na washirika wanaoweza kuwapata viongozi wenye hekima na wenye moyo na wakupenda sana. Sasa utagundua kwamba hili ni jambo ambalo linahitajika. Tuombe hata kwa ajili ya viongozi wetu ili tuone ustawi wa mwili wa Kristo ukikua pamoja. Mpendwa mwana wa Mungu, huu ni mpango wa Mungu kwa watu wake. Ili mpango wa Mungu ufanye kazi, anahitaji wachungaji wenye moyo wa kupenda sana, watiifu, waaminifu na waliojiaminisha kwa Bwana na kundi lake. Hakuna kanisa la mahali pamoja lililo kamilifu, halipo. Hakuna wachungaji walio kamilifu, hakuna mitume walio wakamilifu. Na kiuhalisia, Mungu hatafuti watu ambao ni wakamilifu. Anatumia viongozi wasio kamili kufundisha na kuwatayarisha washirika wasio kamili. Halafu anawataka wote kwa pamoja wakue pamoja katika kumjua Mungu. Kama Bwana akikuleta katika kanisa la mahali pamoja lenye mchungaji ambaye aliye mkubwa kwa daraja, heshimu mamlaka ya kiongozi huyu kama ambavyo ungetii mamlaka ya Kristo mwenyewe. Fanya kila uwezalo kumsaidia kwa kila njia iwezekanayo. Usiwe kwazo kwa mchungaji, usiwe kwazo kwa kiongozi, usiwe kwazo kwa kiongozi ambaye Mungu anakupa kukaa chini yake. Fanya kazi kwa bidii kwa huyo mchungaji ambaye Mungu amekupa kutumika. Fanya kazi kwa daraja kama ambavyo ungefanya kwa Bwana mwenyewe. Nilikuwa najadiliana na watu fulani majuzi, kwa tunaona namna ambavyo kwenye kanisa leo tunakosa Tunakosa namna ya watu kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hii ingredient inapotea kwenye kanisa, na nadhani katika sehemu ya maombi yetu Ijumaa ya leo tunaweza tukalibeba ombi hili, tunaweza tukalibeba ombi hili tukaliombea. Mungu aachilie mioyo ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, watu waweze kujitoa na kujitiisha chini ya viongozi ambao Mungu amewapa wakae kwao ili waweze kukua. Mpendwa mwana wa Mungu, lazima pia tuangalie vipaumbele vya kiongozi ambaye Mungu ameweka kwake. Huduma katika Bwana siku zote huwa inaanza kwa wale wasio sehemu ya mzunguko wa maisha yetu. Ndivyo ambavyo Mungu huwa anawaleta watu kwa staili hiyo. Maisha yetu yanagusa watu wengine kila siku kwa kadiri ambavyo tunajitoa katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tungeanza na watu wa ulimwengu ambao Mungu ametupa, yamkini familia zetu, kanisa letu, shule iliyo karibu nasi, watu ambao tunafanya nao kazi, biashara, na wale wanaoishi katika jumuiya yetu ya kila siku. Hawa ni sehemu ya watu ambao Mungu huwa anawainua waweze kutusaidia kubeba vipaumbele au maono ambayo Mungu ametupa. Shauku ya mtumishi wa Mungu yeyote ni kuona namna ambavyo watu ambao Mungu anawapa washiriki pamoja na yeye katika huduma, washiriki pamoja naye katika uzima, katika upendo na katika kweli ya Kristo. Tunahitaji kufanya hivyo katika njia ya ukunjufu kabisa na ya moyo, tena kwa vitendo kabisa, na hii itatusaidia kuwa na wahudumu wengi kwa kadiri ambavyo Mungu anawaleta kwenye maisha yetu. Mtumishi wa Mungu, mwamini Roho Mtakatifu kwamba kila siku aendelee kububujika katikati ya kundi kupitia maisha yako na kuleta baraka zako juu ya watu ambao Mungu amekupa wakuzunguke, ambao Mungu amekupa utembee nao kwenye huduma. Unapohudumu kwa upendo kwa njia ndogo, milango mikubwa sana huwa inafunguka, mpendwa mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Utaona kinachohitajika kufanywa ni kwa jinsi gani tutakavyoweza kufanya tukiwa na wengine. Tutakapotafuta kuleta uzima wa Mungu kupitia maneno na vitendo, tutajifunza kumwamini Roho Mtakatifu kwa msaada wake na nguvu zake ambazo anaziachilia juu yetu. Utaona tunda na karama za Roho Mtakatifu zinafanya kazi sawasawa juu yetu. Tunaweza hata kuto kutambua jinsi zilivyo nguvu katika maisha yetu, bali wengine wanaweza kujua. Wakati mwingine unajua, unaweza ukawa unamtumikia Mungu ni kana kwamba huoni nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameachilia juu yako, lakini watu ambao Mungu anakupa wakuzunguka, hakika watakiona hicho kitu, wataiona nguvu ya Mungu ambao Mungu anaiachilia juu yako kabisa kabisa. Ataona, watu wataona, Mungu atawainua. Utaona jinsi ambavyo watakuwa wanaguswa na ile neema ya nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yako. Mpendwa mwana Mungu, kwa kujenga msingi huu, ninataka uambatane pamoja nami pia kesho, tuendelee kujifunza namna ambayo tunaweza tukatambua na kukuza wito na huduma ambazo Mungu ametupa. Tunaweza tukatambua, na hili ni somo ambalo tutaendelea kujifunza kwa kadiri ya neema ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Unatamani kutuona watoto wako wa kike na wa kiume tukisimama katika kusudi lako, tukiendelea Mungu wa mbinguni kufanya kazi yako kwa moyo. Unatamani kutuona Bwana tukifanya kazi yako Mungu kwa moyo, ili watu waweze kuokolewa, ili watu waweze kukujua wewe Bwana. Nawe ndiwe Mungu ambaye umeweka huduma, umeweka huduma ndani yetu, umeweka huduma Roho Mtakatifu, ili tuweze kukutumikia. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neema hii Bwana. Ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya watoto wako tunapoendelea kuambatana katika somo hili. Roho Mtakatifu ukaendelee kutuwezesha kukua katika hili, ili Mungu tukaweze kukutumikia ipasavyo. Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu utaenda kutembea nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida chini ya jua. 0758 44 38 73. Mungu
Mtakatifu,